Mara nyingi vitu hivi vizuri vinavyotengenezwa, vinavyokamilika, wamachinga wanafukuzwa, watu wa kawaida wanafukuzwa, na ndiyo maana nitaumia sana kama wananchi hawa wanyonge watakuwa wanafukuzwa, halafu mmeandika stendi ya Magufuli. Maana yake itakuwa inaonyesha Magufuli ndiye anawafukuza hawa wamachinga. Sitakubali.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Rais amekwenda moja kwa moja kwa wale ambao walikuwa na maumivu, walikuwa na wasiwasi juu ya hatima yao kwa kuwa kituo kinahama na walio wengi walishindwa kushinda zabuni. Kwa hiyo wakaona kama vile labda ndio mwisho wa maisha yao kwa sababu shughuli zao zimeshasimamishwa kwa kituo kuhama na zabuni wakawa hawakufaulu kushindania zabuni. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo, amepitisha kwamba wafanyabiashara wote wadogo wadogo na wakubwa wachangamane kwenye stendi hii, kila mtu afaidike na rasilimali za nchi yake kutokana na utawala bora wa Rais Magufuli.
Kwanza nimefurahishwa sana na ufunguzi wa stendi nzuri ambayo imejengwa kwa muda mfupi, stendi ya maana yenye uwezo, yenye hadhi. Nimpongeze sana Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli kwa kusimamia hili, kutokana na nchi yetu kila mahali unakopita unakuta kuna maendeleo. Lakini kikubwa zaidi nilichokipenda mimi ni swala la kwamba wamachinga, bodaboda, mamalishe, watu wote hakubagua, kawaweka kipaumbele kwamba waweze kufanya biashara zao hapa. Siku za nyuma ilikuwa ni kukimbizana, rais anaweza kutoa tamko alafu baadaye tena watu wanatengeneza michongo yao wanayojua wenyewe, kuanza kuwakimbiza kimbiza wananchi wafanye biashara kwa amani, wanakuwa na hofu. Lakini kwa Mheshimiwa Magufuli kitu anaweka wazi. Unajua hakuna kitu kizuri kama kiongozi mkuu kuweka wazi jambo lote, yani linakuwa wazi, kila mmoja anajua. Ule woga mwananchi unatoka kwa sababu kiongozi mkuu amesimama sawa sawa. Na naomba sana Mwenyezi Mungu atujalie wa Tanzania na hii hali ya ugonjwa wa corona iweze kupisha bali haya maendeleo yanayoendelea kujengwa na viongozi wanaosimamia wawe salama.